Kuna watu ambao wanafikiri kwamba bodaboda hawana umuhimu wowote ule, na yeye aliwataja moja kwa moja watu ambao wanaendesha magari, haijalishi ni gari ya aina gani, ushaelewa.
Mm. Mm.
Na amewahi kushuhudia tukio la bodaboda kwenye mataa ambayo yalikuwa bado hajaruhusu vyombo vya usafiri kupita, wakiwemo watu wenye magari, watu wenye bodaboda.
Yes.
Bahati ambayo ilikuwa kwa bodaboda, yeye alikuwa mbele ya gari lingine. Kwa hivyo baada ya zile taa kuruhusiwa, mwenye gari haikujalisha kwamba hapo mbele kuna nini, kuna bodaboda. Kashtua yani gia moja matata, ushaelewa.
Sio kwamba alikuwa labda yupo upande ambao hajaruhusiwa kupita. Kweli unaweza ukamfanyia hivyo mtu yuko mbele yako na unamuona.
Sasa si wana yes, ndicho alichoshuhudia mwamba kwamba sasa huyu vipi tena yuko mbele yangu, unajua zile, lakini wakati wote ule wamesimama yani fresh tu kwamba taa hazijaruhusu kwamba watu wapite.
Mm.
Ilikuwa noma kama mshikaji wake. Sasa tulipiga story na washikaji zetu na tukataka kujua wao wanawaza nini kuhusiana na hiki ambacho kimedondoshwa kwenye Ugali Promax kama kero kwamba bodaboda hawathaminiki barabarani na watu wanaomiliki magari.
Watanzania wenzangu, naombeni tuwe na ubinadamu. Hawa ni watu kama sisi. Tukiwa kwenye magari haya tusijisahau. Amevuta bange, awezi akapita. Sasa wewe una nafasi ya kumpisha, mpishe tu, kwani utapungukiwa nini? Wanasema Waislamu, inna Allaha ma'asabirina, kila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ukifanya subira kupiga breki akapita tu, unakuwa umepungukiwa na nini? Nimeongea maneno kwa uchungu sana, kuona mtu anakufa mbele yangu hali ya kuwa mtu alikuwa na uwezo wa kuepusha mauti, hata kama anakosea. Ni binadamu, ndo vijana wa Kitanzania, ndo vijana wetu, ndo ndugu zetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni kaka zetu. Tutafanyaje sasa? Na nafasi.
Kulikuwa kuna pengine kuna haja ya huyu jamaa kusubiri bodaboda aende tu alafu
Mm. Yaani sio kwamba ilikuwa kwamba yoko mataa. Yaani kweli unaweza kumgonga mtu aliyeko mbele. Sio kwamba alikuwa labda yupo upande ambao taa haijawashwa ya kijani kwamba wao wapite. Alafu ye dereva wa gari yupo upande ambao tayari taa imewashwa ya kijani kwamba anaweza akaenda. Then yule boda I mean akakatiza.
Akakatiza ghafla.
Alivyokatiza sasa ndo akampitia. Lakini alikuwa na nafasi ya kumwacha.
Tuna mwanetu mwingine ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodaboda hapa Shinyanga na anatuambia kwa upande wake yeye namna ambavyo anafikiri, na alikuwa anajaribu kuzungumzia pia bodaboda unajua unakutwa kwenye target na gari alafu imebaki tu hatua moja gari liifikie bodaboda, alafu pale kinachofanyika ni kwamba inapigwa honi moja matata.
Mm. Mm. Mm.
Vitendo vinavyofanyika barabarani kwa bodaboda, kwa watu wenye pikipiki kwa ujumla, wakati mwingine sio vizuri sana. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Mtu anakuja na gari, anakuona kabisa, badala ya kukuandaa hata kupiga honi taratibu, anasubiri amefika hatua moja, alafu mbaya zaidi anapiga honi ile kali. Utareact kiasi gani? Ni dharau, kwa sababu kama unataka kumpigia honi mtu akupishe au kumwalati kwamba wewe uko nyuma yake, simpigie honi ya kawaida au mpigie bado kuna distance ya kutosha.
Nakuta nakupigia pom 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 pom, afu ni maoni yale makubwa yana sauti kali.
Sasa naona kuwa ushachanganyikiwa sasa.
Lazima ubaa, unabaha shasababisha ajali.
Imekuwaje? Yeah, sure. So wanetwe, bodaboda ni watu muhimu kinoma yani.
Mm.
Hawa ndo wanaotutoa sehemu moja kwenda nyingine faster kabisa.
Kabisa.
Unajua sometimes magari unaweza kukuta yapo kwenye foleni na haiwezekani kumove, lakini bodaboda anaweza akatumia njia zake kumwaisha mtu ofisini na amechelewa pengine, unajua, lakini chocho za hapa na pale mpaka anafika ofisini, unajua.
Yeah. Mm. Mm. Zote zinapitika na boda.
Kwa hivyo time ambayo upo kwenye gari yako unaendesha, wafikirie hawa watu kuwa nao wana umuhimu wao, wana nafasi yao kwenye jamii, sio?
Mm. Lakini pia wakumbuke kabisa kwamba hawa bodaboda wana watoto, wana familia zinawategemea. Kwa hiyo wasifanye tu kuwakomoa, wanasababisha ajali huko, afu mambo mengine yanakuwa so fresh. Kwa hiyo watch out.